Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afya Class. Leo tena ni siku nyingine tumetengeneza video kwa ajili yako. Lengo ni lile lile, kupeana elimu, ushauri na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video na mada hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo tunazungumzia kuhusiana na ugonjwa wa kisonono. Dawa ya kutibu ugonjwa wa kisonono ni ipi? Wengi wao ugonjwa huu wanauita gono. Tazama video hii mpaka mwisho, tumeeleza kila kitu ikiwemo dalili kuu za ugonjwa huu. Kisonono ni ugonjwa wa zinaa ambao husababishwa na maambukizi ya bakteria wanaojulikana kwa kitaalam kama Neisseria gonorrhoeae. Ugonjwa huu wa kisonono ndio hujulikana kama gonorea, na kwa kifupi watu wengi hupenda kuuita gono. Zipi ni dalili za ugonjwa huu wa kisonono au gono? Dalili zake tumezigawanya kwenye makundi makuu mawili. Tumezungumzia jinsia ya kike pamoja na jinsia ya kiume. Tunaanza na jinsia ya kike. Dalili zipi ambazo zinaweza kuonekana endapo mwanamke ana maambukizi ya ugonjwa huu wa zinaa, ugonjwa wa kisonono? Zipo dalili mbalimbali ambazo huweza kujitokeza kwa mwanamke, lakini dalili kubwa kabisa ni pamoja na hii: kutokwa na usaha au uchafu usio wa kawaida sehemu za siri. Unaweza kuwa na rangi ya njano, kijani au nyeupe. Au uchafu huu unaotoka unaweza ukawa ni mithili kama usaha. Kupata maumivu au kuhisi hali ya kuungua wakati wa kukojoa. Kupata maumivu chini ya tumbo. Kutokwa na damu katikati ya mzunguko wa hedhi au baada ya kufanya tendo la ndoa. Kupata maumivu kwenye sehemu ya haja kubwa ikiwa eneo hilo limeathiriwa zaidi na ugonjwa huu. Hizo ni baadhi ya dalili ambazo zinaweza zikajitokeza kwa upande wa mwanamke. Vipi dalili kwa upande wa mwanaume? Ziko dalili mbalimbali ambazo zinaweza zikajitokeza kwa upande wa mwanaume endapo ana ugonjwa huu, lakini dalili kubwa kabisa ni pamoja na dalili hii: kutokwa na usaha kwenye uume, uchafu wa maji meupe ya njano au kijani unaweza pia kutoka kwenye uume, kuwashwa kwenye kitundu ambacho mkojo hupita, kupatwa na hali ya kuchomwa wakati wa kukojoa ambako kitaalam tunasema ni burning sensation. Mwanaume kupatwa na tatizo la kushindwa kukojoa kabisa au mkojo kugoma kutoka, kitu ambacho huweza kusababisha maumivu makali zaidi na mhangaiko zaidi kwa mwanaume huyu. Kukojoa mkojo ambao umechanganyika na damu, kupata maumivu kwenye eneo la korodani, kupata maumivu au uvimbe katika sehemu ya haja kubwa ikiwa eneo hili limeathiriwa na maambukizi haya. Lakini pia joto la mwili kupanda au mgonjwa kuwa na homa ni miongoni mwa dalili ambazo zinaweza zikajitokeza. Hizo ni baadhi ya dalili kubwa kabisa ambazo zinaweza zikajitokeza endapo mwanaume au mwanamke ana maambukizi haya ya gono. Sasa tunachambua zaidi kuhusiana na dawa za kutibu ugonjwa huu wa kisonono. Zipo tips maalum ambazo tumekuandalia tunapozungumzia matibabu ya ugonjwa huu. Dawa za kisonono au gono huweza kutibu kabisa tatizo hili likaisha ikiwa umepata tiba sahihi na hujakutana na mazingira hatarishi ya kupata maambukizi haya tena baada ya matibabu. Ni muhimu zaidi kupata maelekezo kamili kutoka kwa wataalamu wa afya wakati wa kutumia dawa hizi za kutibu kisonono, kwani badala ya kutibu ugonjwa huu wa kisonono unaweza kusababisha tatizo lingine linalojulikana kama usugu wa dawa, ambapo vimelea hivi vya bakteria hutengeneza usugu kwenye dawa. Hapa tunazungumzia habari ya antimicrobial resistance. Kwa hivyo sasa, kabla ya kupata tiba yoyote, hakikisha unaongea na wataalamu wa afya kwa ajili ya kupata maelekezo sahihi. Lakini nikukumbushe pia, kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite pia. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afya Class kupitia kwenye namba ambazo unaziona zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa.
Unachotakiwa kufahamu ni kwamba kwa hivi sasa ukinzani huu wa dawa kwenye ugonjwa wa kisonono unazidi kuongezeka zaidi na zaidi, hali ambayo hupelekea dawa ya kutibu kwa mafanikio ugonjwa wa gono au kisonono kuzidi kuwa ngumu kuipata. Hivyo ni muhimu sana baada ya kupata dalili za gono au umegundulika una ugonjwa huu wa kisonono, hakikisha unapata dawa ya kisonono ambayo ni sahihi kwa tatizo lako. Usijaribu kila aina ya dawa. Hauhitaji kufanya jaribio lolote la kutibu ugonjwa huu wa kisonono. Ufuatiliaji wa dawa ya kisonono au matibabu sahihi ili kuhakikisha kuwa maambukizi yametibiwa kwa ufanisi zaidi ni muhimu zaidi kwako. Ikiwa dalili za mtu zinaendelea kwa zaidi ya siku chache baada ya kupokea matibabu, anapaswa kurudi tena kwa mtoa huduma wa afya ili kutathminiwa upya kuhusiana na tatizo lake. Kwa hiyo hizo ndio baadhi ya tips ambazo tunaweza tukakuelezea, lakini vipi kuhusiana na kipindi cha matibabu? Wagonjwa wanaotibiwa maambukizi haya endapo yameathiri kwenye eneo la koo, wanashauriwa kufanya kipimo cha uhakiki wa tiba. Tunazungumzia test of cure ambayo kinafanyika ndani ya siku 7 mpaka 14 baada ya mgonjwa kupata matibabu. Kwa nini inafanyika hivi? Hii ni kwa sababu koo ni eneo gumu zaidi kupona maambukizi haya. Kwa wagonjwa wengine wasio na maambukizi kwenye eneo la koo, matibabu kwa dozi moja ya sindano mara nyingi hutosha au ikiambatana na matibabu ya dawa za vidonge, na hakuna haja ya kipimo cha uhakiki zaidi isipokuwa dalili zitaendelea au maambukizi yamekuwa sugu. Wanaume na wanawake walio na ugonjwa huu wa gono au kisonono wanapaswa kupimwa tena miezi 3 baada ya matibabu ya maambukizi ya awali, bila kujali kama wanaamini kwamba wenzi wao walitibiwa kwa mafanikio au wao wenyewe walishapona. Hii inakusaidia kuzuia kabisa tatizo hili kurudi tena. Kwa mujibu wa vituo vya kudhibiti na kuzuia magonjwa, hapa nazungumzia the Centers for Diseases Control and Prevention, CDC, wanashauri kwenye matibabu ya ugonjwa huu wa kisonono au gono, dawa ambazo huweza kutumika zaidi zinakuwa mfumo wa sindano pamoja na vidonge. Ingawa dawa hizi zitazuia maambukizi ya gono, hazitaweza kurudisha madhara yoyote endapo yamesababishwa na ugonjwa huu. Hakikisha unaongea na wataalamu wa afya kwa kina zaidi kabla ya kutumia dawa yoyote ya ugonjwa huu ili kupata maelekezo sahihi kulingana na hali yako. Ni matumaini yangu kwamba umepata ABC kidogo kuhusiana na ugonjwa huu, ugonjwa wa gono. Tumekuelezea pia dalili mbalimbali za ugonjwa huu, lakini pia nimekupa bonus tips za vitu vya kuzingatia endapo unatafuta tiba sahihi ya ugonjwa huu. Na kukumbusha tena, kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afya Class kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Asante kwa ajili ya kutazama video hii. See you the next sessions. Cheers.